Watu wengi wanataka sana kufanya biashara, lakini mara nyingi wanachagua biashara ambayo haiwafai, na sio kila biashara ambayo mtu mwingine amefanikiwa na wewe pia unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ni biashara gani ambayo haikufai. Sio kila biashara unakimbilia, na mwaka huu pia kuna watu wengi wataingia katika biashara ambazo haziwafai na watapata hasara. Kwa kuna vitu vinne unaweza ukaviangalia kama dalili au kama vitu vya kuvitumia vigezo vya kujua kwamba biashara hii pengine hainifai. Cha kwanza kabisa, hiyo biashara haikufai kama umesukumwa na mtu lakini wewe hauna hamasa ndani. Unajua kuna zile biashara mtu anamwambia fanya hii biashara bwana, itakulipa hii biashara, fanya hii biashara. Yaani, au mwingine unakuta ni mzazi ndo anamlazimisha kwa sababu amemtaji, mwingine ni mwenzi wake, au mwingine tu ni rafiki yake, lakini hiyo biashara haikuvutia wewe kuifanya, ila wewe umesukumwa. Kwenye biashara tuna kitu tunaita pull and push factors. Okay? Kwa push maana yake umesukumwa kwenda kwenye hiyo biashara, lakini pull maana yake umevutiwa kwenda kwenye hiyo biashara. Biashara yote ile ambayo unakuta unasukumwa lakini wewe hauna hamasa, ni ishara inaonyesha kwamba pengine hiyo biashara sio nzuri na haitokufaa. Wapo wachache sana walioweza kufanikiwa kwa kusukumwa kwenye biashara, lakini asilimia kubwa walioingia kwa kusukumwa wamefeli katika hizo biashara. Kwa ukiona biashara unataka kufanya tu kwa sababu unasukumwa, tafsiri ni rahisi sana kwamba ni biashara ambayo haitakufaa na pengine utakuja kujutia, kwa sababu ukisukumwa maana yake hautakuwa na hamasa ya kufanya mambo mwenyewe. Na kumbuka kwenye kila biashara kuna changamoto. Kwa kama hauna hamasa, ukikutana na changamoto utashindwa kuendelea mbele zaidi. Lakini cha pili ambacho kinakuonyesha kwamba hiyo biashara haikufai ni kwamba umevutiwa na faida tu, lakini hujui changamoto zinazohusiana na hiyo biashara. Unajua mara nyingi ukiona biashara, na watu wengi hata ukienda kuuliza kuhusiana na biashara, watakwambia tu kuhusiana na faida iliyopo. Umeshakutana na zile biashara wanakuambia, hii biashara bwana unapata milioni kila siku, unapata 100,000 kila siku, lakini hawakuambii changamoto. Hawakuambii changamoto ambazo zinaweza zikakabiliana na hiyo biashara. Kwamba bwana ukienda ukichukua lori la vitunguu, ukija ukiuza pale Manzese, sio Tandale, sio wapi, utakuta unapata kiasi fulani. Lakini hakuambii kwamba kuna changamoto ya gari kuharibika njiani. Hakuambii kwamba kuna changamoto ya kuja huku kuja ukaenda sokoni ukakutana na siku hiyo malori ni mengi kuliko kawaida, bei ikashuka. Hivi vitu vyote anakuwa kueleze. Kwa hiyo watu wengi wanavutiwa tu na faida. Ukiona tu umevutiwa tu na faida peke yake, lakini haujui changamoto. Ukiulizwa changamoto za biashara ni nini? Hii biashara inaga changamoto kabisa. No, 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 no. Hakuna biashara ambayo haina changamoto. Ukiona umevutiwa tu na faida, hujui changamoto zake, hiyo biashara bado hauko tayari kuifanya. Na nashauri usifanye kabla hujajua upande wa pili. Kitu cha tatu ambacho unaweza ukakiangalia na kujua kama biashara haikufai ni kwamba ina faida kubwa sana, lakini wewe hujui hiyo faida inapatikanaje. Yaani hujui the process of making a profit in a business. Kwamba wewe unachojua ni kwamba hii biashara ina faida kubwa sana. Ushakutana na wale watu wanakuambia, yani hapo ukiweka milioni 1 utakupa 200,000 kila siku. Lakini inapatikanaje hujui. Au njoo weka 500,000, alafu baada ya muda itazaliana. Pesa sio mbegu ya machungwa kwamba ukipanda inaota mti alafu baadaye inakuja inazaa matunda. Kuna process ambayo inatokea, lazima ionekane. Kwa kama hujui faida inapatikanaje kwenye hiyo biashara, hiyo biashara bado hauko tayari kuifanya. Biashara yoyote ambayo unatakiwa kuifanya ni ile ambayo unajua mchakato wake wa kutengeneza faida. Faida inatengenezwaje? Ni muhimu sana kwenye biashara. Ukiona uelewi, maana yake hauko tayari bado kuifanya biashara. Subiria, understand the business before you are attracted to the profit. Elewa biashara kwanza kabla hujavutiwa na faida yake kwanza. Kwa hiyo ni muhimu sana. Inawezekana ikawa na faida kubwa sana kwamba inazalisha, baada ya wiki umerudisha mtaji wako, baada ya mwezi, lakini inafanyaje kazi hujui. Hiyo ni biashara ambayo unatakiwa kuwa nayo makini sana. Pengine haikufai kufanya kabisa. Na cha nne ambacho unatakiwa kukiangalia ni kwamba unataka kufanya kwa sababu watu wengi wanaifanya. Yaani wewe kinachokusukuma kwenye biashara kwa sababu watu wengi wanafanya. Marafiki zako wengi pengine wanafanya, classmates wako wengi wanafanya, pengine pale kazini wanafanya, sema, hapo bana, yule wananuaga mazao wanayatunza kisha bado wanauza. Na mimi itabidi nifanye. Mbona yule anafanya? Mbona yule anafanya? Haufanyi biashara kwa sababu kila mtu anafanya. Kumbuka, kinachofanikisha kwenye biashara sio kile ambacho wewe unafanya. Kinachofanikisha kwenye biashara ni vile wewe ulivyo katika biashara unafanya. Ndio maana kwenye kila biashara ambapo kuna mtu alifaulu, kuna mwingine amefeli na hataki kuisikia. Na kwenye kila biashara ambayo mwingine hataki kuisikia kabisa kwa sababu ilimletea hasara, kuna mtu alifanikiwa kuifanya. Ni muhimu sana kujua namna gani unaweza ukachagua biashara ya kufanya. Sasa kuna kitabu changu kizuri sana na unaweza ukakipata pia kwa soft copy, kinaitwa Je, Ufanye Biashara Gani?
Unaweza ukatumia namba zinazoonekana hapo chini ukakiagiza kitabu hiko, kitakuelekeza unaweza ukatumia vigezo gani vya kufanya biashara na makosa gani ambayo watu wanayafanya kwa kutaka kuchagua biashara na kuzikuza, ambayo wewe hutakiwi kuyafanya kwa sababu yatakugharimu sana. Ukisoma hicho kitabu kimewasaidia watu wengi sana. Kitafute leo na utakipata kutumia hizo namba hapo chini, na unaweza ukatumia kwenye email au WhatsApp, au ukihitaji hard copy pia unaweza ukakipata. See you at the top.